Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia kwamba bwana Team Zari leo tulieni, Team Zari leo tulieni kidogo, tuko na Hamisa Mobetto na ni kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake Dylan. Kwa hivyo mimi nikasema wacha ni wachimbulie, wacha niwasogezee kila kitu bila kuacha hata kimoja, vitu ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu mdada na mtoto wake Dylan. Sasa siku ya jana niliweza kukuletea kuhusiana na comment ambayo Hamisa aliweza kuijibu ya shabiki mmoja ambaye aliandika kwamba da, huyu mtoto Diamond haingii, kila nikilazimisha kuvuta sura ya Diamond haipo hapo. Yaani huyu hapa alisema Diamond hafanani kabisa na Dylan. Hamisa akaja akamwambia kwamba usilazimishe sana kumfananisha Dylan na Diamond, usije ukajinyea bure, usijilazimisha sana, usije ukajinyea bure. Sasa wabongo sasa leo wamekuja na kuchukua hiyo comment na imekuwa comment ambayo imetrend sana, kila mmoja anaizungumzia kuhusiana na hilo jibu la Hamisa Mobetto. Anamwambia shabiki kwamba usilazimisha sana kufananisha Dylan na Diamond Platnumz ili usije ukajinyea bure. Yakaja akasema da, huyu mtoto kafanana kweli na bibi yake, balaa, watu hawaoni tu. Yakaja akasema kafanana na mama yake, kwa sababu kwamba mbona mnaokoteza sana jamani, kwani ni lazima wafanane? Kwa sababu kwamba nenda kwenye peji ya mama Dangote kamwangalie yule bibi kisha mwangalie huyo mtoto. Kwa sababu kwamba kwa nini lakini mnahangaika hivyo? Mama wa mtoto ndio anayejua ukweli. Nyie mtachambana humu, mwisho wa siku wahusika wako kimya. Sasa kwamba sasa mimi nimekomenti ninachojisikia tu. Kukomenti siku hizi kunaitwa kuhangaika. Yakaja akasema kwamba ila kiukweli mtoto huyu sio wa Diamond. Yakaja akasema kuna haja gani kuwa na baba na mama, kwani lazima watoto wafanane na baba yao? Akifanana mama inatosha, kwani akifanana na mama jamani, mnataka iwe shida? Mtoto ana pande mbili, kuna damu yake. Kama damu yake imezidiwa na upande wa mama, je, mnataka kusema sio wa kwake? Anasema alafu wewe ni mtoto wa kiume, unaongeaje vitu kama hivi? Yakasema kwamba kwani wewe ni mama yake, mbona hata wewe hufanani na baba yako? Hebu acha shobo na watoto wa wenzako. Hapo watu wamemshambulia kweli kweli, aliyesema kwamba huyu mtoto hafanani kweli na babake. Sasa kwamba wewe unaona siku hizi Mondi ana time naye, kashashtuka kwamba hapa kapigwa. Huyu akaja akasema kwamba basi ni wako wewe, usijali. Hivi hivi akiwa wa Diamond Platnumz atakuwa malaika? Hebu acheni mtoto wa watu aishi na amani jamani. Yakasema kwamba anayekosoa ukute naye hajafanana na baba yake, kwani mtoto ni lazima afanane na baba yake? Sasa kwamba hapo ndipo nakubaliana na wanaume kusema mwanamke hatuna, kwamba kusema wanawake hatuna akili. Hata elimu ndogo tu ya genetics form 3 hana kiukweli, hana kweli. Au ndo hivyo, chuki ikizidi sana akili wage najifunga. Yakaja akasema lazima kudadadadeki, wacha kupotosha umma, huwezi kosa hata pua ya upande wa mzazi wako mmoja. Yakaja akasema pia kwamba sio lazima afanane na kwamba sio lazima afanane, anafanana na mama inatosha. Kwa sababu kwamba hakuna science ya hivyo, mtoto sio lazima afanane na mzazi wake kwa muonekano wa nje huku. Yakaja akasema kwamba chembechembe za urithi kutoka kwa wazazi wote wawili na watoto wengi huwa na kiwango sawa cha kufanana kimwili na wazazi wote wawili. Zaidi ya hayo, utafiti katika evolution na human behavior uligundua kuwa watoto wengi huwa wanafanana na wazazi wao wote wawili kwa kiwango sawa. Mimi nisipofanana na mwanangu hakika nitakosa amani mpaka basi. So huyu hapa ameweza kuandika vitu vya kisayansi kabisa. Vitu vya leo tutaona mengi jamani. Yakaja sasa kwamba huyu mtoto kafanana na mama Dangote sana na wanamkataa bure tu, hadi mwanya ni wa bibi yake kabisa. Kwa sasa kwamba mama Hamisa pia ana mwanya, mkumbuke hilo. Mama Hamisa hana sura nyembamba. Hamisa mwenyewe hajafanana na kwamba Hamisa mwenyewe hajafanana na mtoto wake hata mmoja.
Yakasema kwamba sura ya mama yake na baba yake Billnass, Diamond Platnumz hana komwe bwana. Yakaja akasema kwamba mwenye komwe kwamba kwenye komwe umetupiga waoni kina Tifa na yule Nilani pia wana makomwe. Yakasema kwamba ila wewe una unafiki tu. Anasema kwamba unataka kubishana na mimi nimeona komwe, kwamba unataka kubishana na mimi nimeona. Anasema okay, by the way hapa ameanza kubishana. Kwa sababu kwamba sijacheka kwa kuwa ni kweli, kwamba sijacheka kwa kuwa ni kweli, hafanani bwana. Diamond kweli ni malaya ila hapo kapigwa. Huyu akaja akasema kwamba okay, tufanye basi umefanana naye wewe. Haya, kesi ishe. Akaja akasema kwamba huyu mtoto Aziz Ki mtupu, kwanza rangi na miwani yake. Yakaja akasema kwamba ukweli mchungu, Diamond Platnumz ana damu kali, huyu mtoto sio wa kwake. Kwa sababu kwamba kabisa na wewe umezaa, na wewe pia ni mwanamke, au una bull mtoto wa kwamba kabisa na wewe umezaa, na wewe ni mwanamke, una bull mtoto wa mwanamke mwenzako, too bad. Mimi ni fancy, mimi sio fancy wa Hamisa, ila kwenye swala la mtoto wanawake tuacheni kubul watoto wa wenzetu. Hapa hawa mnao comment vibaya kwa huyu mtoto, watoto wenu wakipimwa DNA ni kipengele. Huyu akaja akasema kwamba mdomo mpaka mwanya wa Mama Dangote kabisa, few wivu tu. Kwa sababu kwamba mdomo wa Mama Dangote na Nilani. Mwanya wa mama yake Hamisa Mobetto huo. Maana hata yule mwanaye wa kike ana mwanya. Yakasema kwamba kwani lazima jamani mtoto afanane na baba, ila wabongo. Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa. Na sisi wenye sura za mashangazi tutakataliwa vibaya. Sasa kwamba da wai wanafana kwamba da wanafanana bwana. Huoni hata miwani hiyo. Yakaja akasema pia kwamba miwani nayo ipo kwenye genetic makeup jamani, mnachekesha. Kasa kwamba sura ya huyo mtoto ni sura ya mwenye redio na TV. Zinaanzia na E, angalieni vizuri. Sasa kwamba anasema kabisa sio kwa kujikakamua huko, watu mnapenda sana kuingilia mambo ya soausu, mkome.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.